Ili tukubali au tusikubali, hii ni nchi inayofuata utaratibu. Mimi narudia kusema kila siku, tunaweza kuwa tuna sheria ambazo si nzuri sana, lakini hazituondoi kwenye ukweli kwamba katika sheria hizi tumekubaliana anayemtamka mshindi ni tume, na tume hii sio tu haijamtamka mshindi, imeufuta kabisa uchaguzi. Sasa kama umefuta uchaguzi, tuna mshindi? Kama mshindi hayupo, tuna rais atatakiwa mteule anayesubiri kuapa? Hakuna. Kama hakuna, je, tunabaki na ombwe? Hapana, kwa sababu 28(1)(a) inasema rais ataendelea kuwa madarakani mpaka mwingine atakapo apa.
Mm.
Sasa baada ya Mheshimiwa Naibu Spika kutoa huu ufafanuzi, hoja ile ikawa imeisha. Kwa bunge likaendelea na utaratibu, na baadaye walifanya marekebisho ya kanuni kutengua ili kwa ajili ya kuruhusu wale wageni kuja, na walifanya na katika bunge letu hili wanafanya maamuzi kwa kuzingatia maamuzi ya walio wengi, yani ile wengi wa ndio demokrasia kwa mujibu wa katiba yetu ya sasa hivi ya mwaka 77 toleo la mwaka 2005 na kwa mujibu wa kanuni za kudumu za bunge.
Mm. Mm.
Na tumewatazama, jamani, atakuja rais hapa sawa, atakuja hapa makamu wa rais sawa, haya waziri mkuu ni mbunge, atakuja hapa rais wa Zanzibar, waliokubali ndio au hapana, waliosema ndio wakashinda. Hapa tusilaumiane kuhusu kuvunja utaratibu. Huu ndio utaratibu unaotumika kuendesha bunge kwa mujibu wa katiba ya mwaka 77. Narejea tena, ikapita, atakuja makamu wa kwanza wa rais, atakuja makamu wa pili wa rais, atakuja jaji mkuu, atakuja jaji mkuu wa Zanzibar, na vitu vyote vikapita hivi katika kikao rasmi, si kikao batili cha bunge.
Mm.
Narudia tena, mnaweza kuwa mna changamoto, lakini kama mmekubaliana uamuzi huo ndio tunaouchukua.
Mm.
Sasa kikao cha jioni, na watu kuna tetesi, kulikuwa kuna fujo na vitu kama hivyo. Mimi sikutegemea kwamba kingefanyika kitendo kama kile, kwa sababu moja, kule Zanzibar hatuna mkwamo usiofanyiwa kazi.
Mm.
Kule Zanzibar baada ya changamoto ile,
Nilitaka tuje hapo baada ya kile ambacho tumekiona sasa kwenye msingi wa hoja ambayo ilileta ile hali ya sintofahamu, wengi kutojua kwamba nini kitafanyika, kwa sababu ukiangalia kwa umakini vile vyote ambavyo vitakiwa vifanyike vilifanyika, na kila shughuli ilikuwa inafanyika aidha kwa kanuni au kwa sheria inayosimamia bunge ama kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hata ile umbwe ya ile sintofahamu ilikuwa ipo ndani ya msingi wa kikatiba kwa katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 ambayo sisi tunatumia toleo la 2010. Sasa tayari baada ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kufuta matokeo, lakini kumekuwepo na majadiliano yanayoendelea yakihusisha hata marais wastaafu. Nini sasa athari tunaweza kuipata kwa kile kilichotokea katika kikao cha 4 mkutano wa kwanza bunge la 11, kwa upande mmoja kushinikiza matokeo yatangazwe ili waweze kutoa hoja yao ya kutofanya fujo ndani ya bunge, na fujo zilitokea kuonyesha kwamba shinikizo lilifanyika. Sasa nini athari ya majadiliano ambayo yanaendelea?
Sasa natumia lugha moja ambayo ni chanya. Tuna changamoto Zanzibar, sio siri, iko wazi kabisa.
Mm.
Na changamoto hii tayari kuna jitihada zimefanyika ambazo zimewezesha kuwa na majadiliano. Majadiliano haya yanahusisha pande zote ambazo ndio pande za wadau wakubwa, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya Chama cha Wananchi CUF, lakini tumesoma magazetini tuna viongozi wakuu wa staff, marais. Nimesikia kuna mzee Mwinyi, kuna mzee Dr.
Mm.
Amani Karume, umeona, na kuna wazee wengine kwa kweli, wazee wetu wanasema eminent, wazito kabisa.
Mm.
Lakini pia tumesoma magazetini hata kuna jumuiya za kimataifa, kuna Umoja wa Mataifa, wote hawa wanajitahidi kuhakikisha kwamba tunajadiliana, tunakuwa na uelewa pamoja, tunalifahamu tatizo, tunajenga muafaka, tunafanya maridhiano, maisha ya Watanzania wanaoishi Zanzibar, wakaazi ama Wazanzibari yaendelee.
Mm.
Sasa kwenye elimu ya utatuzi wa migogoro ama wanasema conflict resolution, wakati tumeshakubaliana kuwa katika meza ya majadiliano, huwa kuna msingi mmoja mkubwa ambao sisi ambao tunatuhumiana au tuko sehemu ya mgogoro huwa tunatakiwa tujirudi.
Conflict resolution. Mm.
Tuwaeleze wafuasi wetu wajirudi, nasema wa refrain, wajirudi kutoka kufanya vitendo vyovyote vinavyoweza kuvuruga majadiliano yetu sasa hivi. Kwa kama utasema kule Sudani ya Kusini, wakati wale wako kwenye majadiliano na jamani, hakuna maandamano sasa kule nje ya kuendelea kudaiana, tunafanya ceasefire, tunasitisha mapigano ili sisi tujadiliane katika misingi ya kuaminiana, tujadiliane katika misingi ya kuwa na confidence, imani kati ya sisi tunaozungumza. Sasa pale bungeni walikuwepo wabunge wa chama cha wananchi CUF, pale bungeni walikuwepo wabunge wa Chadema ambao unajua hawa wana ule umoja wa Ukawa. Kwa hawa wanafahamu Zanzibar, Mheshimiwa Maalim Seif ni sehemu ya majadiliano. Hawa wanafahamu ya kwamba uongozi wa CCM katika Jamhuri ya Muungano, lakini uongozi wa CCM Zanzibar unashiriki katika majadiliano, na nakusema Mheshimiwa Maalim Seif ndio katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF. Kwa na uongozi wa CUF Zanzibar na Jamhuri ya Muungano unashiriki katika majadiliano. Kwa katika msingi ule, katika utatuzi wa migogoro, mazungumzo yanaendelea na kila mtu anakiri hilo. Sijaona mtu ametoka akasema haya mazungumzo hovyo kabisa, haya mazungumzo hayana maana. Sijaona mpaka leo hii. Kitendo cha kufanya vurugu bungeni, haukatazi kufanya sanaa pale bungeni na kuonyesha hisia na nini, lakini hili jambo liko tayari mezani na kila mtu anakubali. Wewe kwenda pale ukazomea, ukamzomea mtu ambaye ndio mdau muhimu kabisa sehemu ya mjadala wa kupata suluhu, unamzomea, unamkosea heshima, unamfedhehesha, unamfanya ajione mimi si kitu. Hivi akirudi mezani unataka azungumze namna gani? Mimi naelewa, nafahamu Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ni mtu wa kujishusha, hata ukimtazama ni mtu wa kujishusha, ni mtu asitaka makuu, ni mtu mpole. Na hata walipomkosea heshima kwa kiwango kile, alikuwa akiendelea kusmile tu, yani kwamba bwana ndio siasa hizi.
Ukiangalia hata sura yake haikuwa sawa.
Lakini kile kitendo kilikosa kwa kiwango kikubwa kabisa hekima ya kiuongozi. Angalia, mimi ningekuwa siko studio ningesema wale walifanya jambo la kihuni, lakini kwa sababu niko studio nisiseme hivyo. Wewe uko pale bungeni, unajua uchaguzi wa Zanzibar umefutwa, unajua tunazungumza kwa sababu tuna tatizo, unaimba kwa sauti kubwa, anaingia rais wa Zanzibar ambaye katiba inasema huyo ndiye kama hamjapata mwingine. Unaimba jina la mgombea mmojawapo kwenye uchaguzi uliofutwa. Maanake kumbe nyinyi hamna haja ya kujadiliana, nyinyi tayari mnajua mnachokitaka, hamna hata haja ya kukaa mezani kwa sababu lenu mlitakalo mnalo.
Na majibu yenu.
Sasa mimi nasema wale ni viongozi wabunge. Unajua wabunge ni viongozi wetu, wabunge ni viongozi wetu, tunapaswa kuwaheshimu. Wale wanatuwakilisha, wanatutungia sheria, wanatusimamia serikali, unajua wanatupitishia bajeti, ni ndio maana tunaita waheshimiwa wabunge. Unapofika pale unafanya jambo, ndio kusema nisingelikuwa studio nisingesema hivi. Unafanya jambo linaloonekana katika taswira ya watu, jambo la kihuni. Unapiga kelele kwa jambo ambalo unajua wewe unashiriki kulitatua. Hii kitendo si cha kiuongozi, si cha kiuongozi kabisa. Sasa mbaya zaidi inakuja, wewe ni mbunge, unajua bunge linaongozwa kwa kanuni. Na najua tunaposema uwe mtu wa msimamo katika kusimamia misingi ni pamoja na kusimamia misingi ya katiba, ya sheria na kanuni ambazo wewe ni sehemu ya taasisi hiyo. Bunge, kanuni za kudumu zinasema spika akiwa amesimama anaongea, ninyi wengine mketi. Lakini kingine, bunge hili lilishakubali kupata mwaliko wa rais, wakaja wakakaa bungeni, wakaanza utaratibu wote, wakaandaa shughuli ya ufunguzi, ya uzinduzi. Ile shughuli haikutokea hewani, waliiandaa ile shughuli wabunge wote. Wangesema sisi tunasusa bunge hili, hatutokwepo, ni jambo nyingine. Hawakufanya hivi, wamekaa kwa shughuli ile, wale ni wahusika kutoka hatua ya kwanza ya maandalizi, hatua ya kusema atakuja rais, hatua ya kupata waziri mkuu, hatua ya uchaguzi wa spika na naibu spika, hatua ya kusema shughuli itakuwaje. Na kwa kanuni zao wamekubaliana kufanya uamuzi.
Sasa unafika pale, wageni washakuja kwenye shughuli, wameshaingia mule ndani, umejua. Na wageni si tu viongozi wetu wakuu walioko madarakani, wastaafu pia.